Mchanganyiko ni mchanganyiko wa jimbi, muhogo, mlenda pamoja na mnamvu. Ndo unapata lile pira ambalo wanacheza ndugu zetu hivi sasa. Pira fulani gumu hivi, pira ambalo haujui wanafanya kitu gani uwanjani. Yani ili mradi tu wamevaa uniform zao zile, basi wanakwenda mbele wanarudi nyuma. Yani ni pira ambalo halitafsiriki. Ushawahi kuona kiumbe kisichojulikana ni cha aina gani? Basi ndio pira ambalo wanacheza jamaa zetu. Sasa wamekuwa na vikao vingi vya kutaka Foili. Foili sio kumfukuza, yani wanamshawishi ajiuzuru. Kwa sababu wakimfukuza inabidi wamlipe, na yeye hataki kujiuzuru. Kwa hiyo kilichofanyika, wakawapanga mashabiki pale Mbeya. Umeona bana? Wakawapanga mashabiki pale Mbeya wamzomee ili Foili akasirike abwage manyanga. Na Foili kasema hata warushe mawe mimi hapa sitoki.
Chuma kikali moto.
I'm telling you my brother. Umeona bana? Kasema achilia mbali maneno, hatukutaki, hatukutaki. Hata wanirushie mawe.
Kwani atakuwa anaelewa na
Wewe hapa mimi siondoki mpaka mnifukuze. Mnifukuze ili mimi nichukue mpunga wangu wa kutosha hapa niende nikale maisha. Mimi bado kijana, miaka 30 na ngapi, nikae bila kazi hivi hivi. Kwa hiyo bwana Foili amegoma kujiuzuru mpaka afukuzwe. Kwa hiyo wanawatengeneza mashabiki. Sijui umeelewa eh? Wanawatengeneza mashabiki wamzomee Foili. Ili Foili afike mahala aseme da, mimi bana hawanitaki, hawani ni awage manyanga. Na Foili akasema hapa mimi siondoki.
Na mnaongoza ligi jamani.
Kwa hiyo ngoma ni nzito kweli kweli, na sisi tunaifuatilia kwa ukaribu kuona inaishaje hii. Kwa na leo baada ya mechi akamwambia basi kama hutaki kuondoka cheza kama Matola. Umeona eh? Ndio kichwa kinawauma hapo sasa. Ngoma bado mbichi kweli kweli.
Na
Foili ni kocha mzuri. Kocha mzuri. Na sisi tunamwombea aendelee kukaa nao mpaka wazamishe shimoni. Ya kwanza kitu kimoja natakiwa mkumbuke kwamba katika raundi ya Simba Sports ndio timu pekee ya Dar es Salaam ambayo imepata ushindi. Yes, wengine wote wengine wamepasuka, wengine wameokota sare, umeona bana, mambo yamekuwa, lakini Simba Sports tumeiokoa. Hivi mnarekodi kweli wanangu? Unaona kama amani pale mnarekodi na nitaangalia moja baada ya nyingine. Nikiona content zangu hizi hazipo, siku nyingine sifanyi hapa interview. Ya, leo tumefurahia sana. Kijana wetu amefunga goli la kikatili mno. Bwana Selemani Mwalimu ama Mfalme Sele amekuwa na kiwango cha hali ya juu mno, na ukiangalia goli ambalo amelifunga kusema kweli ni goli la mshambuliaji kweli kweli. Alipokonya mali kutoka kulia mwa uwanja akaingia nao, akadrive, akasukuma, akaingia nao, akapace, akaingia nao mpaka kwenye nje ya boxi. Kufika nje ya box akasimama, akascan. Sasa pale alikuwa na option mbili, ana option ya Kibu, ana option ya Neo Maema, lakini akatulia, composure hiyo, utulivu, akaangalia hapa nifanye kitu gani, akamuona mlinda mlango amekaa vibaya vibaya, akaachia mkwaju. Ni goli la juhudi binafsi, na sisi tuna furaha kuona mshambuliaji ambaye tumempambania kumpata kutoka Morocco amekuja na kuanza kufanya kazi ndani ya Simba. Lakini tunao furaha kubwa kuona kwamba safu yetu ya ushambuliaji ndiyo safu inayoongoza hivi sasa kwa kufunga magoli mengi. Na huu ni mwanzo, ndugu zanguni. Niliwaambia hawa aina ya washambuliaji tuliokuwa nao ama aina ya timu tuliyokuwa nayo, kuna uwezekano mkubwa tukafunga magoli 100 msimu huu. Na kwa hali ilivyo, mechi mbili goli 6, Inawezekana tukafunga magoli 200, huo uwezo. Na hapa kumbuka, Soa bado hajaanza kuonesha makali yake. Mwalimu Mfalme ndo kwanza amefunga goli lake la kwanza. Striker ref ndo kwanza bado anautafuta ubora wake. Rushine ndio top scorer hivi sasa katika ligi ya Tanzania. Kwa hiyo mwaka huu ndugu zanguni wana Simba, mambo mazuri yanakuja na mtafurahi. Kikubwa ni subira. Kikubwa ni subira. Tusiwasikilize kabisa wapiga zumari. Wapo watu ambao wanapambana kuidogesha Simba Sports Club, kuiona Simba ya kwamba tuko katika dhofi hali kweli kweli, na reference yao ni mechi dhidi ya Gaborone ambao sisi tunakubali kweli tulizidiwa kutokana na ubora wa mpinzani, lakini haiondoi ukweli ya kwamba sisi ni timu bora, ni timu nzuri, na ndio maana tuko hatua inayofuata hivi sasa. Lakini timu yetu ya Simba Sports Club, wana Simba tukashikamana sawa sawa, huu mwaka ndugu zanguni, yena yena mapema sana.